Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa channel yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unarejea katika channel yetu pendwa na bado hujapata wasaa mzuri wa kubofya neno subscribe, tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Na kuelekea michuano ya AFCON ambayo imeendelea kutimua vumbi katika viwanja mbalimbali barani Afrika, timu zimekuwa zikiwaita wachezaji wake katika vilabu vya taifa kusudi kuweza kutia nguvu, lakini pia kuongeza hamasa ambayo itaendelea kuwafanya wao waendelee kuwa vizuri katika mashindano haya. Kikosi cha Taifa Stars tayari kimeanza safari yake ya kujiunga katika kambi kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huu ambao utaenda kupigwa mwisho wa mwezi huu Machi 23, ambapo utakuwa ni mchezo wa kwanza kwa upande wa AFCON katika nchi ya Uganda, ambapo Taifa Stars atakuwa akikaribishwa na Uganda katika uwanja wao wa St Mary's nchini Uganda, ambao mchezo huu utakuwa ni wa kwanza katika upande wa AFCON kwa mwaka huu, ambapo kikosi cha taifa cha Taifa Stars tayari kimeshaanza maandalizi ya kujiandaa vyema na mchezo huu ambao uko chini ya kocha mpya Mr. Deo, ambaye aliita wachezaji kutoka ndani lakini pia kutokea nje ya nchi ambao wataenda kuungana katika kambi kwa ajili ya mazoezi kusudi waende kujiandaa vyema na michuano hii ya kombe la shirikisho, ni michuano hii ya AFCON ambayo Taifa Stars itakuwa ikishiriki kama timu ya taifa. Wachezaji mbalimbali wameweza kuwasili kambini, lakini pia wachezaji waliokuwepo ndani tayari wameweza kuwasili ndani ya kambi kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo, lakini pia wachezaji waliokuwepo nje wameweza kuandaa namna gani ya kufika, lakini pia wameweza kuweka wazi kwamba leo wataweza kukutana Misri na wataweza kuja pamoja katika nchi ya Tanzania. Nitamnukuu kama ifuatavyo: nyota wa kimataifa wa Tanzania Mbwana Samatta anayepiga ya KRC Genk ya Ubelgiji pamoja na nyota wengine wanaocheza nje ya nchi walioitwa Taifa Stars wanatarajiwa kukutana juu kwa juu nchini Misri, wakati timu hiyo itakapotarajia kukabiliana na Uganda nchini humo. Mbali na Samatta, wengine ambao wataungana na Stars wakiwemo ni Misri kutokea Misri ni Simon Msuva, Imedmao Minja, Kevin John, lakini pia Novatus Dismas akitokea Ubelgiji, Haji Nonga na Ben Striker kutokea England pamoja na Ramadhani Makame ambaye anatokea Uturuki. Au ni baadhi ya wachezaji ambao wameitwa katika kikosi cha taifa ambao watakuja kuwasili katika kambi ya Taifa Stars kwa ajili ya kuendeleza gurudumu la mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu wa kwanza wa AFCON kwa mwaka huu 23, ambapo kikosi cha Taifa Stars kimeendelea kufanya vyema. Kocha msaidizi amezungumza na kuweka wazi utimamu wa wachezaji ambao wameshafika kambini umeendelea kuwa mkubwa, kwa maana wachezaji wa ndani wameonyesha discipline hali ya juu, wameweza kurejea kambini haraka haraka, lakini pia wameendelea kutupatia nafasi ya kuweza kufanya mazoezi yaliyo sahihi kwa ajili ya kuweka communication nzuri au kuweka standard nzuri baina ya wachezaji hao, kwa maana wachezaji ni wachezaji ambao wamekuwa wako uwanjani muda mrefu, lakini wanakuwa hawako pamoja kwa ajili ya maandalizi ya timu ya taifa. Hivyo tunaamini kwa kuwepo nao mapema kutatufanya sisi kama benchi la ufundi tupate wasaa mzuri wa kujua madhaifu ya mmoja mmoja, lakini pia kuweza kujua namna gani ya kusolve hili tatizo na kuweza kuhakikisha kwamba tunapata kikosi ambacho kitaenda kutupatia matokeo. Wachezaji waliokuwepo nje tunaamini leo wanaweza wakawasili salama nchini Tanzania kwa ajili ya maandalizi ambayo tunaamini yatakuwa ni mazuri, lakini pia namna gani wataenda kujiandaa. Tunashukuru kwa maana wachezaji wote ambao tumewaalika kutokea nje wameweza kujibu mialiko yetu na wote wapo tayari kujiunga na kikosi cha Taifa Stars, na kupitia kapteni wao Mbwana Samatta ameweka wazi kwamba watakutana Misri na wote watakuja kwa pamoja kusudi kuweza kupunguza ile adha ya kuja mmoja mmoja, na wanafurahi zaidi wanavyokuwa ni Watanzania wakitokea nje kuja pamoja kwa ajili ya kutia nguvu katika timu yao ya taifa ya Taifa Stars ambayo inakabiliana na janga au inaenda kukabiliana na mnyama kutokea Uganda, ambapo mchezo wao utakuwa ni wa kwanza utaenda kupigwa katika uwanja wa ugenini. Wanaamini mchezo wa ugenini utakuwa na changamoto nyingi, lakini wanaamini wataenda kufanya vyema kwa maana ni namna gani wamejipanga ndio kitu ambacho kinamata zaidi katika michuano hii ya AFCON, lakini pia katika kikosi hichi cha Taifa Stars. Amezungumza na kuweka wazi kwamba wachezaji walioitwa anaamini ni wachezaji ambao wanastahili, lakini pia wachezaji ambao bado hawajaitwa wanaamini bado wana nafasi nzuri ya kuendelea kuwaita, kwa maana ukiangalia bado wana michezo mingi, lakini pia timu nyingi ambazo za Tanzania zimekuwa zikiwahitaji wachezaji wake kama Simba na Yanga kwa ajili ya maandalizi ya michuano ya kombe la shirikisho, lakini pia klabu bingwa. Kwa hiyo baadhi ya wachezaji tuliowaacha sio kwamba ubora wao umeshuka au ubora wao hauridhishi, lakini ni tumeangalia pia matakwa na mahitaji ya timu anapotoka ni namna gani anahitajika, lakini pia namna gani mchezo uliokuwepo mbele yao wanauhitaji. Kwa hiyo tumeona namna gani ya kubalance, lakini pia tunaamini ambao hatujawaita msimu huu, basi mchezo unaokuja tutawapatia nafasi ya kuweza kujiunga na kikosi hichi kusudi waendelee kutia nguvu katika kikosi hichi, kwa maana tunaamini wanakuwa na uwezo kama huo. Lakini pia amezungumzia swala zima la discipline kwa wachezaji, kwa kocha wao mpya. Amezungumza kwamba Falsafa ilikuwa bado haijawa nzuri, kwa maana ni mara ya kwanza wanafundishwa na kocha huyu, lakini yeye kocha alichokizungumza na kuweka wazi ni kwamba aliweza kupata nafasi ya kuzungukia vilabu vya ndani kuweza kuwatazama wachezaji ambao walikuwa wakiwahitaji na kuona namna gani wamekuwa wakitumika katika vilabu vyao, kwa kuangalia formation iliyokuwa ni nzuri kwao, kwa maana yeye kama kocha anabidi angalie mfumo ambao anataenda nao, lakini pia mfumo ambao wachezaji wataweza kuendana nao kusudi kuweza kumpatia matokeo. Anachokiangalia sasa hivi ni kuhakikisha wanapata matokeo katika mchezo wake wa kwanza ambao utaenda kupigwa nchini Uganda, lakini pia amezungumza swala zima la kuhitaji kujiandaa vyema kwa ajili ya mashindano mengine ambayo yapo mbele yetu. Lakini kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, nikwambie tu hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kila siku kupata video zetu katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel hii pendwa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri wa kubonyeza neno subscribe, basi ni kuombe ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kila siku kupata video zetu kila zinapowekwa katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unarejea katika channel yetu pendwa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri wa kubonyeza neno subscribe, tunaomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika channel yetu pendwa ya Arena ya Sport. Kama ni bado tena na ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, Ngoso Brian, nikutakia wakati mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea katika channel yetu pendwa ya Arena Sport.